Sasa anafuata Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison George Mwakyembe. Mheshimiwa Waziri, una dakika 7.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa. Awali ya yote naunga mkono hoja na napenda kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri wa Fedha kwa bajeti nzuri na vile vile kwa kazi nzuri wanaifanya katika wizara hii. Lakini vile vile naomba Mheshimiwa Spika nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuirejeshea nchi yetu sifa na heshima yake ya zamani, sifa na heshima ya kuthubutu, sifa na heshima ya kupigania haki, usawa, kupigania uhuru bila kigugumizi, bila woga na bila hata kujali aliyeko upande wa pili, je, ana fedha nyingi, ni mkubwa sana au yukoje? Na msimamo huo dunia nzima ilitambua kwamba hiyo ndiyo Tanzania. Mwalimu alianza kuonyesha sifa hii ya Tanzania mara tu baada ya uhuru, baada ya kuiweka nchi yetu kama ngome kuu ya upiganiaji uhuru katika bara la Afrika, na dunia yote ilijua. Na Mheshimiwa Spika, nikukumbushe kitu kimoja kwamba katika hali ya kawaida huwa ni tajiri tu ndio anaweza kumwekewa vikwazo mtu maskini, lakini kipindi cha Mwalimu nchi maskini ya Tanzania kunawekea vikwazo hata nchi kubwa, na ukiwekewa vikwazo na Tanzania una hali mbaya. Chukulia mfano Uingereza walipoanza kucheza cheza na haki ya uhuru ya watu wa Zimbabwe tarehe 16 Disemba 1965 Tanzania tukavunja uhusiano wa kidiplomasia na Uingereza na dunia ikaona. Just a question of principle. Tulipoungana na Zanzibar 64, Ujerumani wakaanza kutumia ile wanaita the Hallstein Doctrine ambayo ilikuwa inasema kama wewe ni rafiki ya Ujerumani Magharibi, basi vunja urafiki na Ujerumani Mashariki. Mwalimu akasema, aisee, hebu acheni kutuchezea hapa, ondokeni Wajerumani wote. Hiyo ndiyo Tanzania, Tanzania ya kuthubutu, Tanzania yenye principles. Mheshimiwa Spika, tulifundishwa na Mwalimu kwamba nchi hii ili iweze kuendelea hatuhitaji big brother, hatuhitaji pesa. Huo ni akili ya kitumwa. Pesa ni matokeo. Tunachohitaji ni vitu vinne tu: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Huo ndio ulikuwa msiti. Lakini Mheshimiwa Spika, mjadala wa makinikia au mashapo kwa mujibu wa kamusi tuliyozindua tu hapa jana, mjadala huu ambao umeendelea kwa wiki kama mbili hivi, Mheshimiwa Spika, hauakisi Tanzania ya Nyerere. Wakati wananchi wanaunga mkono na kushangilia uthubutu wa Rais John Pombe Magufuli kutetea rasilimali za nchi, na wao wanaelewa mikataba tuliyoingia, mchango unachukuliwa, yanacho mashimo hapa. Hakuna hata makubaliano kwamba basi mkishachenjua kule turudisheni mchanga tuzibe haya mashimo au mtatengenezaje. Tuna makampuni hapa kama Williamson Diamond miaka 77 haipati faida, lakini ikiwa Botswana inapata faida. Wananchi wanalielewa hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi sasa wasomi tunasema hapana, tuwe waangalifu, tuwe waangalifu sana. Oh, wazungu hawa tuwe waangalifu. Sasa tulikuwa na ili tuendelee, tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa na uongozi bora. Sasa hivi imebadilika, imekuwa tuendelee, tunahitaji fedha na wazungu, maana tunawaogopa wazungu kupita kiasi. Imenitisha Mheshimiwa, leo hii tuna vita ya kiuchumi. Kijana msomi, mwanasheria, unasimama hapa unatishia nyau. Oh, tuna miga miga. Na Wanyakyusa kuna watu wanaitwa kina Minga, wananiuliza hivi huyu Minga ametokea wapi? Tuna miga. What is miga? Namshukuru sana mbunge wa Mwibara hapa aituletea mkataba hapa, kasoma tu kifungu kimoja, ibara ya 12, lakini namwambia some na ya 11. Hatuwezi kushindwa kesi chini ya sheria hii ndogo ya miga. Ni mkataba wa kawaida tu kama mikataba mingine. Mheshimiwa Spika, taarifa ya Profesa Osoro na Mruma ni takataka. Huo ni umamluki wa hali ya juu. Tuko kwenye vita.
Tuko kwenye vita hapa. Mheshimiwa Spika, si tu MIGA, lakini sisi tuna mikataba ya kimataifa inayosimamia good faith katika mikataba. Tuna UN Convention on Contracts for International Sale of Goods. Tuna UCC ambayo ni Unfair Commercial Code ambayo tunaitumia. Yote inasisitiza good faith katika mikataba. Good faith inatokea wapi? Mikataba hii ya madini ambapo mtu anasema nachukua mchanga wako kwenda kuchenjua, tuna calculate percentage kule, kumbe ameshauza siku nyingi. There is no good faith. MIGA Convention yenyewe inasema nini? MIGA inasema ukitaka kutumia MIGA faida yake hapa lazima uheshimu sheria za nchi. Sheria za nchi zinasema nini? Zinasema kwamba ukitaka kuingia mkataba lazima kuwepo na union of minds. Wanasheria wanajua tunaita consensus ad idem. Haiwezekani kawepo consensus wakati wewe unamwambia mwenzako naenda kuchenjua alafu nakokotoa, kumbe kabla ya kuchimba umeshauza hiyo. Ndio maana nasema Mheshimiwa Spika, hatuwezi hata kidogo kushindwa hiyo kesi. Tuliweza kushinda mtihani wa devolution agreements wakati wa uhuru, tutashindwa MIGA? Tutashindwa MIGA? Mheshimiwa Spika, tukishindwa kesi hii basi tumezungukwa na Mayuda Iskariote wa kutisha, lakini nashukuru wako wachache sana. Devolution agreements zilikuwa nini? Niseme kwa kifupi. Tulipokuwa tunapata uhuru barani Afrika, Waingereza walikuwa wanakuja na mikataba inayosema mimi nakubali mikataba yote iliyoingia Uingereza nao nibana inibane mimi kama nchi huru. Ni Mwalimu Nyerere peke yake aliyepeleka noti ya kukataa hiyo Umoja wa Mataifa akisema mimi nilikuwa sijazaliwa kama taifa huru, mikataba hiyo mliingia kwa hiari yenu, hamkuni consult, mlinitawala bila kibali changu, sitaki kuingia kwenye hiyo biashara. Na toka hapo ndipo ikazaliwa dhana katika sheria ya kimataifa inaitwa the Nyerere Doctrine of State Succession, ambayo watu wengi wameifanyia mpaka digrii za uzamifu. Hii nchi ina historia. Mheshimiwa Spika, msimamo wa Mwalimu uliokoa mengi sana nchi hii. Tulikuwa na Belbase Agreement aliyoingia Mwingereza na Ubelgiji. Mwingereza aliitoa bandari ya Kigoma na bandari ya Dar es Salaam kuwapa Wabelgiji waimiliki. Tukakwepa kutokana na Mwalimu msimamo wake wa kwamba hatukubali.